Ulichobeba, ulichopewa na Mungu kubeba, ndicho kinaleta vita kwenye maisha ya mtu. Vita ya mtu inategemea amebeba nini kutoka mbinguni. Tumetoka mbinguni, kila mtu amepewa kitu cha kufanya hapa duniani. What you carry determines your warfare. What you carry determines the enemies you face. Mpaka ukimuuliza mtu kwamba Gwajima huyu anayemwongea kwenye magazeti ndio huyu? Yeah, ndio huyu, ndio wewe, ndio mimi mzee, wanakuonea sana. Lakini iko hivi, kila ulichobeba, hebu sema kila ulichobeba. Narudia tena, mashetani wana uwezo kwa namna ya kichawi kukuona ndani yako utakuwa nani baadaye. Wanajua ni mkurugenzi ajaye, wanajua ni mbunge ajaye, ni tajiri ajaye. Kwenye macho yao ya kichawi wanaweza wakakuona, wanakupiga vita ili usiwe ambavyo Mungu amepanga uwe, ufe kabla ya wakati. Lakini Mungu anasema muota ndoto hafi kabla ndoto yake haijatimia. Narudia tena, a dreamer cannot die until the dream comes true. You will not die until what God has given you comes to pass. You will not die until you go through all nations that God has given you. You will plunder nations by the fire of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, hey. Kwa hiyo, hebu nisikilize. Kwa hiyo vita ulionayo, ulipotoka mbinguni umepewa jukumu. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuita uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo anaambiwa Yeremia kwamba before you were born from your mother's womb I knew you, nilikujua. Ina maana Mungu anakujua wewe utakuwa nani baadaye, na ameandaa kuna kesho kubwa mbele yako. Paulo anasema Mungu aliyenichagua tangu tumboni mwa mama yangu. Rahabu wa Yeriko ndiye yeye alihusika. Rahabu akaolewa na Salmoni, akamzaa Boazi, Boazi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi aliyemzaa Yesu. Wakati huo Rahabu alikuwa kahaba. Ina maana Rahabu hakuzaliwa ili awe kahaba. Shetani aliona huyo mtu baadaye atakuja amlete Yesu duniani, tumharibie. Yeyote anayetaka kukuharibia hatafanikiwa mpaka lile ambalo limepangwa na Bwana kwa ajili yako. Anayetaka kukuharibia hatafanikiwa. Yaliyopangwa yatatokea vile vile. Anaweza kuchelewesha yaliyopangwa, lakini hawezi kuyaondoa. Mungu ni Mungu wa mipango, na wito wa Bwana hauna majuto. Akiahidi jambo atalitimiza. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kama umetoka mbinguni umesheheni, yaani umetoka mbinguni umefanya nini? Umesheheni. Kwenye ulimwengu wa roho umepangiwa, utakuwa mkurugenzi, utakuwa meneja, utakuwa na fedha, utakuwa na viwanja, utakuwa na watoto ambaye baadaye watakuwa mawaziri, utakuwa mtu tajiri. Kwenye ulimwengu wa roho umetoka mbinguni umesheheni. Mashetani na wenyewe wanakuona, wanasema aliyesheheni na yeye tumsheheneshe majaribu ili kwamba akate tamaa. Kwa hiyo wingi wa majaribu unaongea kesho yako ni kubwa kiasi gani. Nikupe mfano. Hujawahi kujiuliza kwa nini walevi shetani hawaui sasa? Kwa nini walevi hata wapagawi pepo? Wewe ukilala bila kuomba unakaliwa, unakandamizwa. Na walevi hamna chochote. Anasema tajiri anapita, hana hata viatu. Anapita pale nje anasema baba yenu anapita. Hakaliwi, halogwi. Wewe mpaka unaogopa giza, yeye yuko gizani, hana viatu, haogopi ajali. Kwa nini? Kwa sababu hana kitu ndani. Walishachukua kila kitu, kwa hiyo hawana haja naye. Lakini wewe bado vipo. Wewe bado vipo. You know what I'm saying? Yule mlevi walishachukua kila kitu ndani, yani wameshaacha kopo. Unashangaa mlevi yani halogwi yeye. Yani wewe ukiacha tu kulala usiku unashangaa unakaliwa, unachanjwa chale, lakini mlevi liko tu anapita baba yenu hapo, halina matatizo yoyote.
Alafu wale watu wazuri ndio wanahangaika yani. Watu wanasema kizuri hakidumu. Sio hivyo, ni kwamba mlevi walishachukua vitu vyote, hakuna hatima iliyobaki, hawana haja naye. Wana haja na wewe ambaye mbele yako wanaona wewe ni kama Musa utakayewatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Wanaona sasa watangaze tangazo, wazaliwa wote wa Misri wanaume na wanawake waanze kufa kwa sababu ya Musa. Wanakuona wewe ni kama Yesu, utakuwa Mwokozi. Tangazo limetoka, watoto wa kiume wote wauawe. Kumbe anayetafutwa ni Yesu. Yusufu. Hatima yake ilikuwaje? Atakuwa waziri mkuu baadaye kwenye taifa kubwa kuliko mataifa yote duniani. In that century, the Egypt was like the United States of America today. Yaani mtu tayari amepewa hatima ya kuwa rais wa Marekani wakati ule. Alafu yuko katikati ya kaka zake. Alafu ndoto zinaanza kuja. Ndoto zina